Yes, mambo vipi? Karibu katika kusikiliza Windows 6 kupitia 96.6 MSFM, lakini hivyo nitazama kupitia MSJ TV. Windows 6 ni kipindi ambacho kimesheheni madirisha sita tofauti, ambako dirisha la kwanza tutapata habari kutoka Afrika Mashariki, bila kusahau dirisha la pili tutapata mahojiano, lakini dirisha la tatu ni uchambuzi, dirisha la nne ni maoni, dirisha la tano ni makala, dirisha la sita ni wasaa kupata habari za michezo na burudani. Yote haya unayapata kupitia 96.6 MSFM, lakini usisahau kwamba unaitazama kupitia MSJ TV. Jina langu ni Champion Boy Dennis Mambia, na moja kwa moja ni kupeleka kufungua dirisha la kwanza kwake Clara Chipimo kwa ajili ya kupata habari za Afrika ya Mashariki.
Asante sana Dennis Mambia. Na msikilizaji wa MSJ FM na mtazamaji wa MSJ TV, ni wasaha wa kwenda kukujuza habari mbalimbali zilizojili ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Nitakaye kusomea habari hizi, jina langu ni Clara Chipimo. Na tukianzia hapa hapa mkoani Morogoro, mwenyekiti wa mtaa wa Bwawani kata ya Mkundi manispaa ya Morogoro, Mheshimiwa Patrick Lumato amesema kutokana na uboreshwaji wa ulinzi na usalama mtaani hapo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwakamata wahalifu wengi nyakati za usiku na kuwachukulia hatua za kisheria. Akizungumza na MSJ FM katika ofisi ya serikali ya mtaa huo, Lumato amesema atahakikisha wakazi wa mtaa huo watakaogoma kutoa mchango wa ulinzi shirikishi wanapelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria kutokana na makubaliano yaliyowekwa na wakazi hao katika kikao cha kwanza kilichofanyika Oktoba mwaka huu. Sambamba na hayo, wakazi wa Bwawani wameupongeza uongozi wa serikali ya mtaa kwa kusimamia vizuri swala la ulinzi shirikishi katika maeneo yao. Swala la uboreshwaji wa ulinzi mtaa wa Bwawani limeibuka baada ya baadhi ya wakazi wa mtaa huo kuibiwa mali zao nyakati za usiku, na wengi wao wakiwa ni wanafunzi wa vyuo wanaoishi katika eneo hilo. Dar es Salaam. Makamu wa Rais wa Benki ya Dunia kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika, Dr. Victoria Kwakwa ameitaja Tanzania kuwa kinara katika utekelezaji wa programu ya uendelevu wa huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini, Mashariki na Kusini mwa Afrika na dunia kwa kutumia utaratibu wa malipo kwa matokeo, yani Program for Result, ambayo itatekelezwa katika nchi 50 na kufadhiliwa na Benki ya Dunia. Victoria ameyasema hayo wakati akizungumza na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba pamoja na Waziri wa Maji Juma Aweso, ambapo ameiomba serikali ya Tanzania kutoa uzoefu wa mafanikio yake kwa nchi zaidi ya 23 kutoka kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika zinazoshiriki mikutano ya maji na usafi wa mazingira. Wizara ya Maji kupitia programu hii ya Lipa kwa Matokeo imetekeleza zaidi ya miradi ya maji 1500 ambayo imekamilika na inatoa huduma. Kampala. Bunge nchini Uganda limepitisha mswada unaoruhusu kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali ya Uganda, National Oil Company, kutafuta na kusambaza mafuta katika soko la ndani iwapo mswada huo utaidhinishwa na Rais Yoweri Museveni. Wabunge wameunga mkono mswada huo na wakasema utapunguza gharama ya mafuta ya kuwaondoa wafanyabiashara wakati na wa kampuni ya mafuta ambayo yanaathiri na kusababisha bei ya mafuta kupanda. Serikali ya Uganda imesema nchi isiyo na bandari inaagiza zaidi ya 90% ya mafuta yake kupitia bandari ya Mombasa na sehemu iliyosalia kupitia bandari ya Dar es Salaam. Nchi hiyo inalenga kutumia Tanzania katika masuala ya usambazaji wa mafuta. Kinshasa. Kundi la waasi la M23 limekiteka kwa mara nyingine kijiji cha Kishishe kilichopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wanadaiwa kufanya mauaji mwishoni wa mwaka jana. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari kutoka Goma, ambao ni mji mkuu wa Kivu Kaskazini, vimesema wakazi wa kijiji cha Kishishe wamekimbia, mapigano yameendelea kabla ya jeshi kuingilia kati. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa UN, Novemba 2022, waasi wa M23 waliwaua watu 171 huko Kishishe, wengi wao wakiwa ni vijana na watoto ambao walituhumiwa kuwa wanamgambo. Msikilizaji wa MSJ FM na mtazamaji wa MSJ TV, ndani ya Window 1 sina nililobakiza, ulikuwa nami Clara Chipimo, kwako Dennis Mambia kuweza kuendelea na Window 6 ya MSJ FM.
Iko hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Tumelifunga na kulifungua dirisha la kwanza la habari kutoka Afrika Mashariki. Shukrani sana Clara Chipimo. Na sasa ni wasaa kulifungua dirisha namba 2 kutoka hapa Windows 6 kupitia 96.6 MSJ FM, lakini pia unaitazama kupitia MSJ TV moja kwa moja na kuunganisha na Ezra Peter ambaye amefanya mahojiano na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bwawani kuhusiana na maendeleo ya ulinzi na usalama.
Naam, asante sana Dennis Mambia kutokea studio namba 1. Na hapa nipo katika ofisi ya mtaa wa Bwawani na nipo na mwenyekiti wa mtaa huu Mheshimiwa Patrick Lumato. Na lengo kuu la kuja hapa ni kuweza kujua maendeleo ya ulinzi na usalama tokea walipouanzisha mpaka hivi sasa. Kuna maendeleo gani yametokea tokea muda huo? Mheshimiwa, habari za saizi?
Nzuri, habari za kazi?
Asante, pole na kazi.
Asante nawe pia.
Sawa Mheshimiwa, watazamaji na wasikilizaji wanapenda kujua maendeleo ambayo yametokea au mmeyapata tokea mlivyoanzisha ulinzi na usalama katika mtaa huu wa Bwawani.
Ndio, hapa tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Diwani kwa mchango wake, sababu yeye amechangia shilingi 100,000 ambao tumenunua vifaa vya ulinzi ambayo ni tochi ambayo tulikuwa hatuna, na sasa hivi kwa kupitia hizo hela tumepata mafanikio makubwa, kwa sababu kila kikundi kina tochi na vifaa vingine ambavyo ni vya ulinzi. Lakini mafanikio yetu ni makubwa kwamba watu tumeweza kuwakamata wengi kupitia hivi vikundi vya sungusungu, ulinzi shirikishi, tunaita sungusungu, lakini ulinzi shirikishi.
Ulinzi na usalama. Sawa. Tunajua kila kwenye mafanikio panakuwa na changamoto. Je, ni changamoto gani ambazo mmezipata kuanzia mlivyoanzisha hili swala zima la ulinzi na usalama?
Changamoto nyingi, kwa mfano kwenye makubaliano ya utoaji michango tulishasema yule anayetoka kulinda yeye hatakiwi kuchangia, lakini ambaye hatoki kulinda usiku yeye anatakiwa achangie. Kwa mfano kama wanafunzi ambao wamepanga huku ambao sio hostel za chuo, kila chumba tumesema shilingi 1,000 moja, na mwenye nyumba atakiwa achangie shilingi 2,000, lakini mchangishaji wa pesa hizo ni balozi na sio mtu mwingine.
Sawa. Sawa. Na katika mtu akitoa mchango wake anakuwa anaandikishwa au kuna risiti anapewa?
Hatujafikia kwenye risiti, ila kuna daftari, kuna kaunda buku tumetengeneza kwamba watu wote waandikishwe mle, na taratibu hizo zimewekwa kwa ajili ya nini? Kuna wale yani tunaandika mtaa mzima watu, ni kama sensa fulani eh. Kwa hiyo sisi tutaangalia na ile nimesema wagawe kwa waita zoni kwa hiyo ubalozi mmoja utagawa kabla kwa sehemu 4 au 3 kulingana na ukubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye zoni hii tunaangalia nani hatoi. Kama hutoi, jina lako tunapeleka kituo cha polisi. Inawezekana wewe ndio unasababisha wizi. Naomba sana msijifanye mko nyuma mnakimbia kama watoto. Hapana. Mkikabiliwa na hilo jambo kaeni tayari kupambana nalo, kwa sababu wale hawana simile kwamba eti wewe umejisalimisha. Unajisalimisha, wanafanya wanachotaka. Kwa hiyo mkiona kitu kama hicho ni vyema mkapiga yowe, watu watoke, msaidiane kufukuza. Wanakimbia tu wale, ila mkijifanya mnalala, kwa kweli watawatesa sana.
Sawa. Mtazamaji na msikilizaji wa MSJ TV na MSJ Radio, kama ulivyoweza kumsikia mwenyekiti ameweza kufafanua maendeleo, changamoto na nani anapaswa kwenda kuchukua ile hela ya ulinzi shirikishi. Lakini pia ameweza kusema kwamba wanafunzi waweze kujihadhari, maana sasa hivi kuna kundi la watu au la vijana ambao linajulikana labda kwa jina la Panya Road, wanafuata watu kwa ajili ya kuwadhuru. Kwa hivyo wamewaomba waweze kuwa makini, kama ni chakula basi waende kuchukua mapema ili wasije kupata matatizo mengine. Nikurudishe kwako Dennis Mambia kuendelea na kipindi.
Haya yalikuwa ni mahojiano baina ya mwandishi wetu Ezra Anthony Peter akiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bwawani Mheshimiwa Patrick Michael Mato, ambao wamezungumza zaidi sana kuhusiana na maendeleo ya ulinzi na usalama katika mtaa wa Bwawani. Hilo lilikuwa ni dirisha namba 2, tumelifungua na kulifunga kwa namna hiyo. Na sasa Tunalifungua tena dirisha la tatu ambalo ni dirisha la uchambuzi, na hapa studio nipo naye Clara Chipimo pamoja naye Ezra Anthony Peter. Clara Chipimo pamoja na Ezra Peter, mnafikiri nini hasa kinachofanya ama kinakwamisha wanafunzi kuto kulipa hela hii kwa ajili ya ulinzi shirikishi?
Tukija hapo hapo moja kwa moja kama ulivyomsikia mwenyekiti kilio chake kikubwa baada ya kuanzisha haya masuala ya sungusungu, kilio kikubwa ni wanafunzi kutokushiriki vyema sasa hata kwenye utoaji wa pesa. Hapo kiufupi tu ni kwamba baadhi, yani wanafunzi wengi wamekuwa hawana ule mwamko kwamba sisi tumetoka hostel au tumetoka nyumbani tumekuja kuishi na jamii nyingine. Mimi natakiwa nifanye kila kitu ambacho jamii nataka mimi niishi, yani niwe mwanajumuiya wa ile jamii. Na maana kama ni mikutano lazima nitahudhuria, kama kuna kitu kingine kinaendelea kwenye huo mtaa au kwenye hiyo jamii ambayo naishi natakiwa nishiriki kama mwanajamii mwingine, sio tena kama mwanafunzi. Kwa hiyo shida hapo ipo kwamba kuna wanafunzi ambao wanaelewa kwamba mimi ni mwanafunzi, sina haki ya kwenda kushiriki kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye jamii. Kwa hiyo nahisi wanafunzi wakiliweka sawa kwamba mimi nimepanga, niko mtaani, lakini shughuli zote za kimaendeleo natakiwa kuchangia kama mwanajamii mwingine.
Lakini jambo lingine ambalo lilikuwa ni tata, lakini mwenyekiti ameshakwenda kulitolea ufafanuzi, ni balozi ndo anakwenda kukusanya.
Ndio. Yeah. Au atakwenda na muhusika.
Yes.
Kwa hiyo kwako Ezra Peter na Clara, nini suluhu ya hili tatizo?
Suluhu, mimi ni kwanza niombe tu wanafunzi waweze kuhudhuria mikutano ya kijiji, maana pale ndo wanaenda kujua taarifa mbalimbali kuhusiana na mtaa wao.
Ndio.
Maana hata kwenye kikao chao cha mara ya kwanza sio wanafunzi wote ambao walifika katika kikao kile. Sasa mimi niwashauri wanafunzi waweze kushiriki katika vikao mbalimbali vya kijiji ili kujua ni kitu gani kinaendelea katika mtaa wao.
Clara Chipimo, suluhu.
Suluhu ni wanafunzi kuweza kujitambua kwamba mpaka tumefikia umri huu tuko chuoni, sisi tayari ni watu wazima.
Yes, okay, iko hivyo na tumelifungua na kulifunga dirisha nambari 3 ambalo ni dirisha la uchambuzi, ambapo tumesikia vyema kabisa kutoka kwa wenzangu hapa Clara Chipimo pamoja na Ezra Peter kuhusiana na swala zima la ulinzi na usalama. Kwangu mimi ninadhani kikubwa zaidi ni wanafunzi kuwa na mwamko kushiriki na jamii kama Clara alivyozungumza hapo mwanzo, kushiriki vyema haswa wakati ambako sasa hivi kuna majanga, kuona kwamba wao ni sehemu ya jamii na sio kuisusia jamii. Mpaka mwenyekiti anasema bwana, vijana wamekuwa wasumbufu, hivyo itaweza ikawafanya wakawa sawa pamoja na jamii nzima. Nashukuru sana kwa kuwa nami katika eneo la uchambuzi. Dirisha nambari 3 tumelifunga hivyo katika upande wa uchambuzi ambako nimekuwa naye Clara Chipimo pamoja na Ezra Peter kuhusiana na swala la ulinzi na usalama katika eneo la mtaa wa Bwawani, kata ya Mkundi, hapa hapa katika manispaa ya Morogoro. Na hii inanipa nafasi kuweza kulifungua dirisha nambari 4 ambalo ni dirisha la maoni, ambapo sasa katika upande wa maoni tumemulika juu ya swala la wizi wa mitandaoni. Kuachana na wizi ambao unaendelea mtaani, bali hata katika mitandao kumekuwa na wizi mwingine katika upande wa kuiba fedha, wengine wakipata majanga katika mitandao ya kijamii. Lakini kikubwa zaidi TCRA kwa mujibu wa takwimu ambao wamezitoa kwamba mkoa wa Rukwa umeongoza kwa jumla ya asilimia 45, huku mkoa wa Morogoro ukiwa na asilimia 18 na Dar es Salaam ikifuata kwa jumla ya asilimia 14, lakini Mwanza, Arusha, Dodoma pamoja na Pwani ikichangia kwa jumla ya asilimia 1 katika upande wa wizi wa mitandao. Katika dirisha hili nambari 4 moja kwa moja naungana naye Elizabeth Mwanga kwa ajili ya kupata maoni zaidi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilianzishwa mwaka 2003 chini ya sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCC. Hii ni baada ya kuunganishwa na Mamlaka ya Utangazaji Tanzania TBC. TCRA inasimamia mawasiliano ya simu, intaneti pamoja na maudhui na utangazaji wa redio na televisheni na huduma za posta. Hii leo nipo katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji MSJ cha Morogoro, nikitaka kuzungumza na baadhi ya waandishi chipukizi kuhusiana na wizi wa mtandao. Hapa nipo na miongoni mwa wanafunzi wa chuo hichi cha uandishi wa habari na utangazaji kusikia maoni yake ni yapi juu ya wizi huu wa mtandaoni. Habari za wakati huu?
Salama, habari za leo.
Salama. Je, unafikiri ni kwa nini kwa kiasi kikubwa wizi wa mtandaoni kwa sasa upo kwa asilimia kubwa kwa miaka ya sasa hivi?
Kwenye eneo hilo la wizi wa mtandaoni, ninachoweza kukisema ni kweli kwamba wizi wa mtandao umekithiri sana kwa sasa, na wizi wa mtandao sisi kama wanachuo au kama wananchi kwa ujumla Na sisi tumekuwa tukikumbana na wizi wa mtandao. Unajikuta unapigiwa simu na mtu kwamba bwana, kuna pesa imeingia kwenye laini, kwenye simu yako, naomba uirudishe. Au wakati mwingine unatumiwa message kwamba pesa ile ninayokudai naomba uitume kwenye namba hii.
Je, maoni yako ni yapi au ushauri wako ni upi kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii ili waweze kuepukana na utapeli huo?
Ninachoweza kuwashauri watumiaji wa mitandao ni kwamba kwanza kuongeza umakini wao wanapokuwa wanapotumia mitandao hii ya kijamii. Lakini wakati mwingine ninachoweza kusema wanapotumia hii mitandao ya kijamii, pale wanapokuwa wameona kuna dalili zozote zile za wizi, basi kwa sababu kwenye nchi kuna mamlaka husika ambazo zinakuwa zinahusika, vyombo vya dola vipo kwa maana ya jeshi la polisi. Mimi ningeshauri pale unapohisi viashiria vya kwamba vya kukumbana na wizi wa mtandao, basi ni vyema ukaripoti labda zile namba ambazo zimekupigia, ni vyema kuziripoti zile, ili wenzetu walioko kwenye vyombo vya dola waweze kuendelea na uchunguzi wao.
Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Abel Sichone.
Je, unafikiri ni kwa nini wizi wa mitandaoni kwa miaka sasa upo kwa kiasi kikubwa hasa katika mitandao ya simu pamoja na kompyuta?
Kwa ishu hiyo nadhani mimi naweza nikazungumzia kwa vitu vitatu muhimu. Cha kwanza ni elimu, cha pili tamaa, na cha tatu usimamizi mbovu wa sheria za mitandao. Jamii, kwa upande wa elimu, jamii ikipata elimu vizuri namna ya matumizi sahihi ya teknolojia kwa upande wa simu na kompyuta na kuelekezwa ni vitu gani ambavyo wanapaswa kuvifanya kwa kutumia simu au kompyuta, wanaweza wakawa wamesaidia jamii kwa asilimia fulani. Lakini pia tamaa kwa wao wanaofanya wizi wa kimitandao, unakuta tunaweza tusizungumzie kwa ishu ya umri, kwa sababu wengi pia wanakuwepo watu wazima, wengine ni vijana wa umri mdogo. Kwa tamaa ya watu kutaka kufanikiwa kwa haraka, anaona njia pekee ni kufanya utapeli kwa mitandao na kompyuta.
Bado nipo katika chuo hichi cha uandishi wa habari na utangazaji Morogoro. Hapa nikiwa na sister akiweza kutuambia maoni yake ni yapi juu ya wizi huu wa mtandaoni, naye tumsikie analizungumziaje swala hili. Sister, habari za saizi?
Nzuri kabisa.
Unaitwa sister nani?
Naitwa Sister Grace Hashim.
Je, unafikiri ni kwa nini wizi wa mitandaoni kwa sasa hivi umekithiri kwa asilimia kubwa hasa katika mitandao ya kijamii kwa kupitia simu pamoja na kompyuta?
Sababu ni nyingi, lakini sababu mojawapo ni watu kutokuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu tunajua kuiba ni dhambi, hata kama ni kidogo kwa kiasi gani, hata kama ikiwa ni shilingi 50, lakini as long as sio ya kwangu, similiki mimi, kwa ni ya mtu mwingine, hiyo inakuwa ni dhambi. Kwa hiyo watu ni kutokuwa au vijana kutokuwa na ile hofu ya Mungu, kuona kwamba nikifanya hivi ninafanya kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo kutokuwa na hofu ya Mungu inatupelekea kufanya mambo mengi sana ambayo sio ya maadili, hasa hilo likiwa la wizi. Kwa hiyo hofu ya Mungu vijana wengi sasa hivi hamna. Kwa hiyo tunaona ile kuiba ni jambo la kawaida. Mimi ilishawahi kunitokea kwenye simu. Nilitumiwa message alafu kumbe sikuiangalia vizuri, na yule mtu kumbe alikuwa ni ameiforward. Kwa hiyo anyway, bahati nzuri nikalipa tu ile hela yani, lakini ilitokea hivyo.
Kwa takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, mkoa wa Rukwa umeonekana ni mkoa kinara kuongoza kwa wizi wa mtandao kwa asilimia 45, ukifuatiwa na mkoa wa Morogoro ikiwa na asilimia 18 na mkoa wa Dar es Salaam kuwa mkoa wa tatu kwa wizi wa mtandaoni ikiwa na asilimia 14. Na hapa nipo katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji MSJ Morogoro. Jina langu ni Elizabeth Mwanga, nikurudishie kwake Dennis Mambia.
Kama Elizabeth Mwanga alivyotujuza akiwa katika chuo cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma Morogoro MSJ, ambako ameweza kuzungumza na waandishi wa habari chipukizi kuhusiana na masuala mazima ya mtandao. Na sasa moja kwa moja nalifunga dirisha hili nambari 4 ambalo ni dirisha la maoni. Lakini nikusihi msikilizaji na mtazamaji wa MSJ TV, uweze kuwa makini. Si kila ujumbe uonapo kwenye simu yako ni wa kuukubali. Ukiona ujumbe unaokutisha, Toa taarifa katika jeshi la polisi na mamlaka husika. Moja kwa moja nilifungua dirisha nambari 5 ambapo ni dirisha la makala, na leo tunaangazia zaidi juu ya kichaa cha mbwa. Kichaa cha mbwa kikoje na unataka kufahamu nini kutoka kwa wataalamu? Moja kwa moja huyo hapa Oliver the Matias akiwa na undani kuhusiana na makala hii ya kichaa cha mbwa.
Wengi wao humchukulia kama adui, wapo wale wanaomfanya rafiki kwao. Kuna wengine humuona kama mlinzi. Ni mnyama maarufu sana kutokana na ukali wake. Mbwa. Unaweza ukawa umesikia mengi kumhusu mnyama huyu, lakini je, umewahi kusikia kuhusu kichaa cha mbwa? Karibu ungane nami Oliver Matias katika makala hii kuanzia mwanzo hadi pale nitakapoweka tamati, nikupitishe katika dondoo zitakazofungua ufahamu wako kuhusiana na kichaa cha mbwa. Kichaa cha mbwa ni ugonjwa hatari unaowapata wanyama ukisababishwa na virusi. Mara nyingi ugonjwa huu unawapata wanyama mwitu kama vile popo, kicheche na hata mbweha, lakini pia wanyama wa nyumbani ikiwemo mbwa na paka wanaweza kupatwa na ugonjwa huu. Kwa upande wa mwanadamu, anaweza kuathirika na ugonjwa huu pindi tu pale atakapong'atwa au kutemewa mate na mnyama aliyepatwa na ugonjwa huu. Victor Richard ni daktari wa wanyama kutoka Chuo Kikuu cha SUA. Hapa anaeleza ni namna gani ugonjwa huu unavyoweza kuenea.
Mbwa ambaye ameathirika na ugonjwa huo, sawa, akija akikung'ata wewe, sawa, yale mate yake, kwa sababu yale mate yake yanakuwa yamesha contain wale virusi, yale mate yake akikupata wewe yanakuwa yana vidudu. Vile vidudu kutokana kwenye ile sehemu ambayo umeng'atwa vinaweza vikapita kwenye mfumo wako wa mwili au mfumo wako wa damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Sana sana ina target ubongo. Umeona? Kwa hiyo kufika kwenye ubongo kule inaenda inabadilisha mfumo wa nini? Wa mwili. Ndio maana unakuta mtu anakuwa kama hajielewi.
Inaelezwa kuwa maambukizi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa unaweza kuyapata kupitia sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo macho, pua na hata vidonda vilivyopo mwilini. Virusi vya ugonjwa huu husambaa mwilini kutoka sehemu yenye maambukizi kupitia mishipa ya damu kwenda hadi kwenye ubongo na kuzaliana. Pia virusi vya ugonjwa huu husababisha ubongo kuvimba, ambapo tatizo hili kitaalam linaitwa encephalitis. Baada ya maambukizi, mgonjwa anaweza kukaa muda mfupi au mrefu kiasi cha kufikia mwezi mmoja hadi mitatu na kuanza kuonyesha dalili za ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Vumilia Rashid ni mtaalamu wa magonjwa ya wanyama. Hapa anaeleza dalili za ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Ugonjwa huu hushambulia mwili kwa haraka sana. Mgonjwa huanza na dalili za kawaida zisizo maalum kama vile homa, kutapika, kuharisha, uchovu na kadhalika. Kisha virusi vinapoanza kushambulia mfumo wa neva, mgonjwa huanza kuonekana mwenye wasiwasi mwingi, mgomvi, kulegea sana, kupooza na dalili zingine zinazotokana na kuvimba kwa ubongo. Lakini pia mgonjwa anaweza kushindwa kumeza maji. Hali hii husababishwa na kukaza kwa misuli ya shingo. Kwa sababu hii mgonjwa anaweza kuyaogopa maji. Dalili pia huambatana na kutoka mate mengi mdomoni, kuhema kwa nguvu na kushindwa kula kabisa. Mgonjwa anaweza kupooza mwili, degedege inaweza kutokea na kisha mgonjwa huingia kwenye koma na hatimaye kifo. Baada ya dalili kuanza, karibia 100% ya wagonjwa hufa baada ya siku 7 mpaka 14 hata kama akipata matibabu.
Takwimu zinaonyesha kwa mwaka 2019 dunia ilibeba kauli mbiu ya kichaa cha mbwa, chanja ili kukitokomeza. Wataalamu wanashauri kwamba ikitokea umeng'atwa na mbwa, muone mtoa huduma za afya haraka iwezekanavyo, kwani hakuna tiba ya ugonjwa huu baada ya dalili kuanza. Vumilia Rashid anaeleza juu ya matibabu ya mgonjwa wa kichaa cha mbwa. Hata hivyo, watu wanaofanya kazi ama kuishi karibu na wanyama wanaotajwa kuwa ni chanzo cha maambukizi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa wapo katika hatari zaidi ya kupatwa na ugonjwa huu. Mwandishi wa makala hii ni mimi Oliver Matias. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.
Oliver Matias ametujuza kuhusiana na kichaa cha mbwa.
Kidogo nimeshangaa maana mimi nishakutana na mbwa wengi sana katika mtaa wangu ninaoishi hapa hapa Morogoro. Mara nyingi nakutana na mbwa ameweka ulimi nje, najiuliza huyu mbwa anataka nini kutoka kwangu. Lakini nikuambie tu msikilizaji, pindi uonapo mbwa, si kila mbwa unaweza ukachukua jiwe na kuweza kumwadhibu. Chukua hatua. Uonapo mbwa basi kama huwezi kupambana naye basi wewe tafuta njia, kimbia ili kusudi uweze kuepuka madhara. Lakini wito kwa jamii zaidi sana, tuweze kutoa wanyama wetu kama vile mbwa na paka, tuweze kuwachanja kusudi kupunguza madhara yatokanayo na kichaa cha mbwa katika jamii yetu. Moja kwa moja, asante sana Oliver Matias kwa sababu umetuletea elimu kubwa. Wenda msikilizaji na mtazamaji wa MSJ TV hakuwa akifahamu, lakini kichaa cha mbwa ni hatari sana. Kwa hiyo kaa mbali na mbwa, mbwa sio wa kumchezea. Hata kama ni wa kwako, hakikisha unamchanja ili kuepusha madhara mengi. Unajua zamani, msikilizaji wa 96.6 pamoja na mtazamaji wa MSJ TV, wakati kibao hiki kinaiti vizuri, hakukuwa na wizi wa mitandao, bali watu walikuwa wanakwenda kukifuata simu zao katika upande wa vibanda vya simu mbalimbali, hasa katika eneo la Dar es Salaam kulikuwa na vibanda vingi vya simu kweli kweli. Kwa hiyo ni kusi kwamba burudika na hii ngoma, na tukirejea hapa tutaungana na wanamichezo Steven Mwakyusa pamoja na Roger Bosco kwa ajili ya kupata habari za michezo na burudani katika upande wa dirisha namba 6. Hii hapa ni kwake Soggy Doggy Hunter, kibanda cha simu. Kibanda cha simu kinanitia wazimu. Burudika nayo msikilizaji. Sasa so far so good, ni wasaa mzuri wa kuweza kulifungua dirisha nambari 6 ambalo limejaa masuala ya michezo na burudani. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, niko naye Steven Mwakyusa pamoja naye Roger Bosco. Bwana Steve Mwakyusa, kuna nini katika upande wa michezo ndugu yangu?
Naam. Michezoni kubwa zaidi ni kuelekea utunukiwaji wa tuzo za wanasoka barani Afrika Desemba 11 pale Marrakesh nchini Morocco, Tanzania ikitajwa kwenye vipengele 9 tofauti kuwania tuzo hizo. Kwa mara ya kwanza timu ya wanawake kwa timu ya wanaume zikijumuisha vipengele tofauti tofauti.
Okay.
Kwa upande wa wanawake ni tuzo 5 zitaenda kushindaniwa na Esther Chabruma, kocha wa timu ya Twiga Stars pamoja na timu ya JKT Queens, lakini Winfrida Gerald kwa upande wa mchezaji bora chipukizi wa wanawake, lakini Najat Abbas kwa upande wa golikipa bora wa Afrika kwa wanawake. Kwa upande wa timu ya taifa Tanzania pia Twiga Stars ya wanawake imeingia kwenye kipengele hicho, lakini pia timu ya taifa, timu ya soka ya JKT Queens ya wanawake klabu hii ikiingia pia kuwania tuzo ya klabu bora barani Afrika. Kwa upande wa wanaume tuna timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia tunayo timu ya klabu ya Yanga Africans ambao wao pia wanawania klabu bora barani Afrika.
Kwa wanawake.
Tunaye Djigui Diarra ambaye yeye tangu mwaka umeisha na ulipoanza hajacheza timu yote mchezo wote kwenye timu yake ya taifa, lakini ametajwa kuwania kipengele cha mchezaji bora wa Afrika wa ndani na golikipa bora wa Afrika.
Kama golikipa bora.
Kwenye michezo hayo ndio makubwa zaidi, lakini kubwa zaidi
Vipi nani yupi yule mwanadada ambaye aliwahi kufundisha Young Africans kwa upande wa wanawake? Bila shaka nadhani atakuwepo Edna Lema.
hapana, hayupo kwa sababu kwa sasa hana timu ambayo anaifundisha, kwa hiyo hana chochote ambacho amekionyesha kwenye huu msimu.
Hayumo. Lakini Diarra ni kwa sababu ya fainali iliyopita.
Yes, kabisa kabisa.
Okay.
Michezoni kuna hilo tu.
Kwenye michezo kwa leo. Bwana Roger Bosco.
Yes sir.
Vipi upande wa burudani bwana? Kumejikaje huko?
Huko of course always mambo ni mengi. Oh yeah, ukiachana na issue ya D-Voice kutambulishwa pale Wasafi, lakini pia ukiachana na issue ya Baba Levo kumtambulisha msanii wake mpya Cohen, mambo ni mengi, na issue kubwa ambayo inazungumza mpaka sasa hivi hapa ni wasanii bana kuhusishwa sana na masuala mazima ya uvunjifu wa maadili. Tupite naye hapa issue bana, maana wasanii wanahusishwa sana kwenye masuala mazima ya uvunjifu wa maadili. So kwenye hii issue bana, nikasema sio kesi kwa sababu pia tumetoka kuipiga hapo joint ya kwake Soggy Doggy na moja kati ya joints kali sana ambazo zina miaka 16 mpaka sasa hivi toka ameachia, maana hapa nazungumzia ameachia 2007.
Kibanda cha simu. Bonge moja la kitu.
So tumezungumza naye kwenye hii issue kwamba ni mambo gani ambayo yanapelekea wasanii sasa hivi kuhusishwa sana na uvunjifu wa maadili, na moja kati ya kitu ambacho ametusanua ni kwamba sio sasa hivi tu, toka zamani huko wazee wetu, amezungumzia kina Remmy Ongala, nao pia walikuwa wanafanya hizi hapa mambo.
Okay.
So huyo hapa Soggy Doggy anasikika kupitia 96.6 MSJ FM, lakini pia usisahau unatutazama kupitia MSJ TV. Mimi naitwa Mami Nobo. Huyo hapa Soggy Doggy.
Ni kwa sababu mimi siwezi kusema eti kwamba ni sasa hivi, naweza nikasema hata zamani tulikuwa tunashuhudia tungo tata tu hata za marehemu Remmy Ongala, lakini kwa sababu kipindi hicho muziki ulikuwa hujakuwa kama sasa hivi, ilikuwa ni ngumu watu kufuatilia hivyo vitu. Redio zilikuwa zinapiga hiyo muziki, zilikuwa huenda hata hakuna. Unakuta iko redio Tanzania peke yake, hakukuwa na mitandao ya kijamii, hakukuwa na mavideo hayo ya kwenda namna hiyo. So So sasa hivi wanahukumiwa pia kwa sababu ya teknolojia, lakini kingine na wasanii inakuwa ni ngumu. Yaani muziki hauwezi ukawa dormant tu pale pale kama sisi tulivyokuwa tunafanya kwamba tunaandika maujumbe na wenyewe wataandika. Sio Tanzania tu, dunia nzima muziki umebadilika. So si maadili kwamba eti kwa sasa hivi. Hata zamani maadili ilikuwa sio kama wasanii wote walikuwa na watu wa maadili, ila tu kukua kwa teknolojia na kukua kwa muziki ndio kumesababisha sasa hivi watu waweze kuona ipi blue ipi nyeupe.
Okay, umetoka kumsikiliza Soggy Doggy, yeye anakuambia kwamba sio sasa hivi tu, hizi mambo zipo toka zamani. Sema ndo vile tu kwamba zamani hakukuwa na mitandao ya kijamii, utandawazi haukuwa kwa kiasi hicho kikubwa. Lakini kwenye hili pia nikasema sio kesi, kwa sababu pia tuna wasanii ambao wanafanya poa sana sasa hivi. Upande wa rap namzungumzia Odong ambaye naye pia sasa hivi au anatamba na joint ambayo ameachia na Chino Kid, moja kati ya joint kali sana inaitwa Mwendo. Pia amezungumzia au ametoa mitazamo yake kwenye hili hapa, lakini yeye ametusanua kwamba ni maudhui ambayo yanatumika ndio sababu kubwa ambayo inapelekea wasanii kuhusishwa sana kwenye uvunjifu wa maadili. So huyo hapa pia Odong.
Kwanza inategemea, inatokana na content pia za, unajua kila msanii ana content yake. Mwigizaji atakuja na content yake, msanii wa kuimba atakuja na content yake. Kwa hiyo kikubwa sasa kinachoharibu hasa maadili kwenye jamii ni content za wasanii ambazo wako nazo, au vipi? Kwa kama ni mwigizaji basi anaigiza maigizo ya namna gani? Kama ni mwimbaji anaimba nyimbo za aina gani? Kumbuka msanii anasikilizwa hadi na watoto wadogo, unakuta wanaimba nyimbo za Zuchu, nyimbo za Diamond, nyimbo za nani. Kuna watu wengine, kuna watoto wako mashuleni wanaigiza maigizo ambao wanayaona kwenye TV na wao wanaenda shuleni wanaigiza, unaelewa? Kwanza content ndio zinazoharibika. Ukishajijua wewe ni kioo cha jamii, inabidi uangalie pia hata content gani ambayo unadili nayo unaipeleka kwenye jamii.
Okay, umetoka kumsikiliza Odong. Yeye anakuambia hivyo, na moja kati ya kitu kingine ambacho pia alitusanua ni kwamba timu kama ya BASATA inapaswa kuweka kikao cha kuwakumbusha wasanii kwamba ni mambo gani ambayo wanapaswa kuyafanya. Lakini kwenye hili nilijaribu kufanya mahojiano na mwenyekiti wa vyama vya wasanii ambaye ni Faridi Kubanda, namzungumzia Fid Q, lakini jitihada zikagonga mwamba kutokana na harakati zake ziko nyingi sana.
Fred Q.
Unajua, ukizungumzia masuala mazima ya maadili tofauti na zamani kidogo kwetu sisi huku, yani karne yetu sisi mambo yamekuwa ni mengi sana. Ukizungumzia zile enzi za pilau au Wanyamwezi wa enzi hizo, pilau aliti pilau na nita p na rau, mambo yalikuwa ni tofauti kabisa na sasa hivi bana.
Au naita P to the Lao.
Uvunjifu wa maadili umepitiliza sana. So mimi naitwa Mame Nobo, mchizi kutoka mji Kasolo Maji Blue, ndio ambaye nimekupitisha kwenye upande wa burudani. Yeah.
Imekuwa ni vyema na poa zaidi kwa sababu umesikiliza kupitia 96.6 MSFM, lakini pia umeitazama kupitia MSJ TV. Nikwambia kwamba hii ni Windows 6 ambayo tumefungua madirisha sita muhimu ya habari na maelezo, bila kusahau uchambuzi na michezo na burudani, makala pia maoni, vile vile pamoja na mahojiano. Nishukuru sana kwa wote ambao na timu nzima ambayo imeshiriki kuandaa Windows 6 kupitia MSFM na MSJ TV. Nikwambia kwamba hakuna lenye mwanzo sio kuwa na mwisho, na nikwambia kwamba siku zote jifunze kwamba maisha ni ushirikiano. Nikwambia kwamba naitwa Champion Boy Dennis Mambia. Windows 6 ni hapa mpaka Ijumaa ijayo. Sikiliza kupitia 96.6 MSFM, lakini vile vile endelea kuitazama MSJ TV Tanzania.